Ni daraja ambalo limetumia teknolojia ya mawe pekee mpaka kukamilika. Daraja hili linataja kuwa mkombozi katika maeneo haya ya Partimbo na vijiji zaidi ya 10 katika maeneo haya. Wananchi wanasema kilikuwa ni kilio chao cha muda mrefu na sasa kwao ni kicheko.
Kwa kweli tunashukuru.
Hali ilikuwaje?
Kulikuwa kupitiki hapa mvua zikianza kunyesha hadi maji yatakapopungua.
Naitwa Jane Dickson. Tunashukuru kwa ajili ya kupata daraja zuri, maana kipindi bado daraja alipo watu wengi walichukuliwa sana na maji, lakini tuna furaha sana, ndio maana hata leo tumekusanyika kwa wingi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu serikali imetuangalia. Daraja hili hapa yani limebeba uhai wa watu. Watu wamekufa wengi sana ndani ya maji. Mama Samia, Mungu ampe maisha marefu. Kwenye amu yake amekuja kuona wananchi, ametokea daraja ambalo leo linakuwa hatupo kisiwani tena, mbele imekuwa mjini. Wakati wote tunaenda. Historia fupi ya daraja hili kuwekwa hapa.
Naitwa Mr. Alberto. Kikweli tunashukuru sana, neema nyingi zimuendee Rais, katuona na viongozi wake kwa ujumla. Kikweli support nani, serikali inaweka support sana kubwa. Tunaopokea mradi kikweli wametuona, ila daraja lilikuwa na yani lilikuwa na changamoto sana, yani limeshachukua takriban limeshapoteza maisha ya watu kikweli.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Godfrey Mzava amefika kwa ajili ya kuzindua daraja hili na hapa tumsikilize.
Tumekuja hapa kuona utekelezaji wa ujenzi wa daraja hili ambalo linatekelezwa na wenzetu wa TARURA ambalo lina gharama ya milioni 146, lakini mkataba wote una milioni 251 pamoja na ile daraja lingine. Tumepita kwenye miundombinu yenyewe tumeona, lakini pia tumepitia kwenye nyaraka. Ni daraja ambalo linakuja kuondoa adha iliyokuwepo kwa muda mrefu ya maunganisho ya barabara hii ambayo ilikuwa changamoto, na Mheshimiwa Rais ameimaliza changamoto hiyo kwa kuleta daraja hili na utekelezaji wake umefanyika na umekamilika. Lakini pia wenzetu hawa TARURA kama yalivyo maelekezo ya serikali walipitisha zabuni hii kwenye mfumo wa manunuzi wa kidigitali NeST. Kwa hiyo tunawapongeza pia kwa kufuata utaratibu ambao umeelekezwa na serikali kwa kuhakikisha kwamba manunuzi yote yanapita kwenye mfumo ili kuruhusu wazabuni kushindanishwa, lakini kila mmoja ataona yeye mwenyewe nani ana vigezo, nani hana vigezo, na wale ambao hawana vigezo ataona ni kigezo kipi ambacho hajakifikia, na mfumo utakuwa umemwainisha pembeni kwamba hana sifa kwa sababu ya vigezo vipi na vipi. Ni mfumo ambao umeondoa malalamiko makubwa sana, kwa sababu yalikuwepo malalamiko watu kwamba wanapendelewa kwenye utoaji wa zabuni, yalikuwa ya hisia. Kwa hiyo kupitia mfumo sasa hakuna ambaye atakuwa analalamika, kwa sababu kila mmoja atakuwa anaona moja kwa moja. Lakini pia unaongeza uwajibikaji, kila mmoja atakuwa anawajibika vizuri kwa nafasi yake, lakini pia kutakuwa na uwazi kwenye ugawaji wa zabuni hizo. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, agenda mahususi ya mbio hizi inahusu masuala ya uhifadhi wa mazingira pamoja na ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Naona wananchi wote hawa wamekusanyika, lakini tunatamani na kwa wingi huu huu pia washiriki moja kwa moja kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tutakwenda kufanya Novemba 27, ambao tutakwenda kutupatia viongozi ambao wanasimama na wananchi katika ngazi hiyo ya uongozi wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa mitaa, wajumbe wa kamati ya mtaa pamoja na wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Na tunapoenda kwenye uchaguzi huo, Mwenge wa Uhuru unaendelea kuwahimiza wale wote wenye sifa na nia za kugombea nafasi hizo, wakati ukifika waende wakachukue fomu kupitia vyama vyao vya siasa, na baadaye wakachukue fomu zile kupitia ofisi za serikali, waombe ridhaa wananchi. Endapo watapata ridhaa hiyo waingie katika madaraka. Lakini pia tuendelee kutunza amani kipindi chote hicho cha maandalizi ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Lakini pia rushwa kwenye uchaguzi huu sote tuikatae kwa dhati ya mioyo yetu, ili tupate viongozi ambao wana sifa na uwezo wa kuongoza ambao hawajatokana na rushwa. Wagombea wasitoe rushwa, lakini pia sisi wapiga kura tusikubali kupokea rushwa, ili tuweze kuchagua kiongozi. Tuchague kiongozi kutokana na sifa zake na uwezo wake. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Siku ya kupiga kura twende kwa wingi tukapige kura kama ambavyo tumeelezana hapa, na serikali imeendelea kujipanga vizuri. Zoezi ya kupiga kura haitachukua muda mrefu. Tutapiga kura, baada ya hapo tutaendelea na shughuli zako, na viongozi watakaopatikana baada ya uchaguzi huo, basi tuendelee kuwapa ushirikiano Ili waweze kutekeleza yale yote ambayo wameahidi, lakini pia mipango ya serikali. Pamoja na jambo hilo, pia tunayo changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi yanatokana na uharibifu wa mazingira. Kwa tuendelee na programu za upandaji wa miti, tusifanye shughuli za kibinadamu karibia na vyanzo vya maji, taka ziondoshwe kwa wakati, zipelekwe kwa maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kuhifadhi taka hizo. Na tunapoendelea na shughuli zetu nyingine zote, ikiwa ni kilimo, ufugaji, shughuli za viwanda, lazima tuzingatie uhifadhi wa mazingira ili tuendelee kufaidika na rasilimali ambazo zinapatikana kwenye mazingira kwa muda mrefu. Na hapa tuliona namna ambavyo wametenga eneo kwa ajili ya malisho, pamoja na kwamba itaondoa migogoro na kuhakikisha uhakika wa nyanda za malisho, lakini pia ni uhifadhi wa mazingira, kwa sababu uzurulishaji wa mifugo unaharibu pia mazingira yetu. Kwa tuendelee kuyapenda mazingira haya kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya vizazi vijavyo. Na tunapoendelea kuyafanya hayo yote, tusisahau kuongeza nguvu kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Lakini pia changamoto ya ugonjwa wa malaria, tunaendelea kukumbushwa kila mmoja aendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Lakini pia changamoto ya rushwa, tukatae kwa dhati ya mioyo yetu. Rushwa isiwe sehemu ya maisha yetu wala utamaduni wetu wala utaratibu wetu wa kawaida. Kama ambavyo tunakumbushwa na Mwenge wa Uhuru, jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Lakini pia dawa za kulevya yenyewe imekuwa changamoto kiasili vijana wenzetu walio wengi sana. Kwa lazima na sisi tuongeze nguvu wote kwa pamoja kama jamii, tuendelee kutoa ushirikiano kwa vyombo vya usalama ili waweze kuchukua hatua. Lakini pia sisi sote lazima tuangalie maadili ya vijana wetu ili wasiingie katika matumizi ya dawa za kulevya. Kama tunavyokumbushwa ya kwamba epuka dawa za kulevya, zingatia utu, boresha huduma za kinga na tiba. Mwisho ni kuendelea kuzingatia lishe bora kwa ajili ya ujenzi wa afya imara. Lishe bora ndio msingi mzuri wa afya iliyo bora zaidi. Kwa tuendelee kuzingatia kile tunachokula na tusile kwa kujaza matumbo. Kama Mwenge wa Uhuru unavyotuambia kwamba lishe si kujaza tumbo, zingatia unachokula. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru utazindua daraja hili ili endelee kutumika kama ambavyo tumeona limekamilika vizuri na katika viwango kabisa ambavyo vinastahili.
Kutoka Kiteto, mkoa wa Manyara, linapoendelea mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka wa 2024, mimi ni John Walter.